Ivy Terry. Naam, wawakilishi wa eneo la Bonde la Ufa katika michezo ya shule za upili Kesogon sasa wanalenga kutoa ubingwa wa voliboli wakati ambapo watakuwa wanashiriki katika mashindano ya kitaifa ambayo yataandaliwa Agosti kati ya tarehe 8 hadi 14 katika kaunti ya Kakamega. Naam, Kesogon ambao wamewakilisha ama wamekamilisha mazoezi yao sasa wanaelekea Kakamega na watakuwa katika kundi gumu sana, kundi la B.
Kwa majina naitwa Sheila Muthoni. Hii ni shule ya Kesogon. I'm the captain. I'm the team captain. So in the regionals we were champions. We represent our county as the volleyball team tuna produce kwa regionals as volleyball girls. So haikuwa rahisi, kulikuwa competitor ambao walitusumbua sana, hatukutarajia. This team known as Kaboson. Hatukutarajia tutapatana zin tuvurutane kama tulivurutana. So but tulichukua, we have a trophy. So we are preparing for nationals. We are training hard because tunajua huku hivyo juu naye si rahisi, lakini any team inakuja mbele yetu tunaiface. We have courage na confidence. So we're expecting this year to bring a national trophy in this school. We are going to take it. So I kama mimi ni form 4, niko natoka hii mwaka. So last year form 4 wenye walitoka walituletea region. So si form 4 this year 2023 tuna promise tuko na letter ya nationals.
Region hakukuwa rahisi vile, tulikuwa na challenges na teams because zote zilikuwa zimequalify kutoka different counties. Tulikuja tukapata semi quarter, ilikuwa tukicheza na New Light. Ilipea tatizo kidogo, lakini tulimanage kwa sababu tulishika huyo mchezaji wao alikuwa tegemeo, alafu akatoka kwa game. Timu yenye ilipea challenge sana ilikuwa tukicheza finali Kabosoni kutoka Bomet. Walikuwa wachezaji sio warefu sana, lakini walikuwa na experience kama wamecheza mpira wamezoea, lakini tuliwa manage kutumia our defense, aerial defense na backward defense. Ndio ilifanya tukawapiga. Sasa hii tuko kwa matayarisho ya nationals. I hope team tuna improve penye tulikuwa weak, blocks, reception, nadhani hapo tume improve na service pia. I think most of the areas tume improve, tunaenda kufanya vizuri.
It was our prayer when we were preparing that we have at least this trophy that I'm holding, and I'm happy that with the efforts of the coaches and everyone, we were in a position to secure that victory, defending our regional cup trophy that I'm holding. So we are planning that as we are going for the nationals, which we were for the first time last year, we are planning that we are going to learn from our mistakes, which we did. So we gave a lot of effort, and we want to believe that as we are going forward, we are going to get the results, and we can assure everyone that we have put our right foot forward. We are very optimistic that we are going to win. But like I've always said, I'm not in a position of underrating our opponents. They are our good opponents, they are worthy opponents, but we are going to give the best, and hopefully we are very optimistic that we are going to win.
Tutasalia katika shule hiyo ya Kesogon ambapo walishamiri katika mashindano ya pamoja ya tennis na katika kaunti ya Trans Nzoia sasa wanaangazia kutamba katika mashindano ya Kakamega kitaifa. Tuwasikize.
Mi naitwa Faith Cheyech, Kesogon Mixed Secondary School. Nilikuwa interested na hii game nikiwa na watch Venus na Serena Williams. Alafu tena kwa Kenya Akutoi. Nilikuwa napenda kumwatch. Coach wangu anaitwa George Mugonyi. Amenisaidia sana kwa training, akinielekeza ni dodges ya balls, avoid away balls, ni avoid net balls, alafu kuswing ball. Nilicheza kwa pool yangu, nilicheza na wasichana watatu.
Nika win all the matches, tukaenda nika qualify kwenda round robin, nika qualify, tukacheza finals, nika qualify. Na matumaini yangu ni kufika East Africa. Najua nikienda nationals nita qualify kwenda East Africa.
I'm a teacher of English and Literature and also lawn tennis coach. First of all, it has been a long journey. We started our training 1 year ago. Last year, we managed to go to the regionals, but this year we managed to go to the nationals because the next week we're going to Kakamega for the national competitions. The journey has been okay, though tiresome, from what I've just said. We went for the sub-county competitions. All my students, the players, were position 1 in their pools. Then they qualified all of them to the counties. At the county level, the competition was stiff, but again, they qualified 3 of them to the regional level. At the regional competitions were stiff. We had 14 counties. We had 56 players, but my girls played well. And again, they have qualified to go to the nationals to represent our county at Kakamega. We are hoping at the nationals, we are going to make it again to the region, to East Africa, because they are well prepared. We had some skills that they didn't have when they're going for the regional competition. Like, for example, we have the backhand swing. The speed was not okay, but from the time that we came back to school, we've been working on the swing, the backhand, the speed, accuracy, and also to avoid the net balls. So we are hoping that the moment we go to East Africa, to the nationals, we are going to make it, then we are heading to East Africa.
Kati ya Man City na Arsenal ni gani kali kati ya Man City na Arsenal katika dimba hili la ngao ya community? Sema nasi mpenzi mtazamaji. Ujumbe mmoja hapa, Zilizala viwanjani leo sikosi, niko ndani ndani ndani. Raundi hii Arsenal tunakuja na ubaya, mtoto wa Chief Dennis Amwende. Mpenzi mtazamaji, endeleeni kutuma jumbe zenu, mimi kazi yangu rahisi tu kuzimimina. Narejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usicheze mbali.